Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiwa tuendelea kuhuisha majlis ya baina adhana ya isha na iqama, kupatiliza fadhila za itikaf na fadhila ya kusubiri swala na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba yake, kupata rahma zinazoteremka katika nyumba yake. Kwa hakika ni bora kuliko mtu kuwa yusubiri iqama kukimiwa amekaa nje asubiri swala ikimiwe ndo akimbie ingie ndani. Fadhila atakazopata ndani ya msikiti wakao wasubiri swala ni fadhila nyingi sana: msamaha wa Mungu subhanahu wa ta'ala, rehma za Mungu subhanahu wa ta'ala, maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujitie himma na bidii, ukisikia adhana uingie msikitini usubiri swala upate fadhila za itikaf na nyinginezo. Alhamdulillah, usiku wa leo tuingia kumi la pili la Ramadhan, ambao Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ametueleza kwa kumi hili la pili ni kumi la msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumi la maghfira, kumi la Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe waja wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala husamehe waja wake wakati mwingi, lakini katika kumi kama hili la pili huwa ni zaidi msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi tofauti tofauti, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza umuhimu wa mtu kufanya bidii kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, bali ametanabahisha kuwa ni hatari kubwa sana mtu aipate Ramadhani, Ramadhani imalizike na awe hajaupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hatari kubwa sana. Katika hadithi iliyokuja kwa Jibril aliomba dua akiwa Mtume Muhammad sallam akipanda mimbar, Jibril akaomba dua kuwa ambaye kwamba ataipata Ramadhani na Ramadhani imalizike na asisamehewe, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amweke mbali na rahma yake. Kwa lugha nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala amlani. Dua imeombwa na Jibril, malaika bora katika malaika wote. Kisha aliitikia amin ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua hiyo haina shaka. Ikiwa dua imeombwa na Jibril, bora wa malaika, kisha ikaitikiwa na mbora wa viumbe wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua hiyo moja kwa moja guarantee kwa yapita kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo binadamu na Muislamu atahadhari kuwa asiingie katika dua kama hiyo, kwa Ramadhani imalizike na hukupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu kila Muislamu ajiulize ni sababu gani ambazo kwamba nikizifanya nitapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu gani, vitu gani nikifanya nitapata msamaha wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sababu ziko nyingi. Miongoni mwa sababu zake Mtume Muhammad sallam kutueleza katika hadithi kwa yoyote ambaye kwamba atafunga Ramadhani imanan wa ihtisaban, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Katika riwaya nyingine madhambi yake yaliyotangulia na atakayokuja baada yake. Katika hadithi nyingine si swama peke yake, kaja hadithi pia man qama Ramadhana, atakayesimama kuswali Ramadhani, yani kuswali qiyamul layl, ambapo kwamba tunasema tarawih, atakayeswali kwa itakidi kutaka ujra kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa fulani asema yule ameswali ama fulani aseme fulani waswali, yuwaswali kwa kutaka ujira kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuamini malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Miongoni mwa sababu zingine za Allah Subhanahu wa Ta'ala kumsamehe mtu ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada katika Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza katika hadithi kuwa yoyote ambaye kwamba atatawadhi kisha akafanya uzuri udhu wake kisha akafanya isbagh katika ule udhu, yani Mtume Saidina Uthman hadithi apokea kwa alitawadha kisha alipomaliza akasema Mtume alisema atakayetawadhi udhu kama wangu huu basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote. Udhu wake huo Mtume alitawadhi, yani viungo vya faradhi, kisha akawa akipitisha zaidi ya fardhi, yani kama ni mkono fardhi ni mpaka kwenye kisukusuku, ukipitisha uoshe mkono mpaka kwenye mkono na zaidi. Katika miguu faradhi ni uoshe mpaka kwenye macho ya miguu, upitishe ufikishe Katika misuli yako au zaidi paka kwenye magoti ni bora zaidi. Vile vile ukiosha uso usipime tu, yani ukaangalia boda ya uso ukaoshe kupitisha kidogo katika hadhi ya uso upitishe kidogo. Vile vile katika nyele, waambiwa kuosha nyele kwetu sisi madhehebu ya Shafi, ukipanguza unyele mmoja watosha katika madhehebu ya Shafi, lakini vizuri uoshe nyele, upanguze nyele zote ili upate kuingia katika kupata hadithi. Mtume anasema kuwa ambaye kwamba atakuwa akipitisha zaidi ya faradhi, yani akiosha sunna zile katika udhu, ni sababu za mtu kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasatan katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam asema, ala ukhbirukum, je nisiwaeleze nyinyi, nisiwaambie, nisiwape taarifa jambo kwa mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hufuta kwa ajili kama hilo madhambi, yani ala ukhbirukum bima yamhu Allahu bil khataya, kwa mambo ambayo kwamba ukiyafanya Allah hukufutia madhambi yako, hukufutia makosa yako. Kisha wayarfa'u bihi darajat, na atakuinulia daraja zako peponi. Akasema mambo kama hayo ni matatu. Ya kwanza isbaghul wudhu, kuwa ule udhu wako kupitisha zaidi ya faradhi, yani kutawadhi kadri ya sunna. Fardhi ni mpaka hapa, wewe uongeze. Fardhi ni mara moja, wewe uoshe mara tatu tatu, yani ufanye sunna za udhu, tena sio wakati wa kawaida, fil makarih, wakati ambapo kwamba kuna baridi na wewe moyo wako hautaki kufanya ile kitu. Kwa Nairobi ama hivi sasa pia, sasa alhamdulillah huku kwetu kuna baridi kidogo. Asubuhi ukiamka alfajiri wasikia uzito kutawadha, wasikia uzito kuoga. Ukitawadha wakati ule wa baridi ukawa wapitisha kadri ya sunna, kwa sababu kawaida mtu akiwa wakati wa baridi utaka tu kupupusa pupusa, hataki kuosha vizuri. Sasa ukiosha na ukafikisha wakati kadri ya sunna, ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi, sababu ya wewe kupandishwa daraja katika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, kuwa kukithirisha hatua kwenda msikitini. Ni vizuri mtu akitoka kwake kwenda msikitini atembee. Ikiwa ni mbali waweza kupanda, lakini kutembea ni bora zaidi, kwa sababu kila step unaotembea hufutiwa dhambi, huongezwa daraja. Step hufutiwa dhambi, step of daraja, yani wafutiwa madhambi kila step, na kila ukitembea ukienda msikiti wa mbali zaidi, kila hatua zinakuwa zaidi. Katika sunna za Mtume kwa akienda msikitini akirudi hupita njia ambayo kwamba tofauti na ile njia aliyokwenda nayo yeye, hasa siku ya Ijumaa. Ikiwa nyumbani kwako na msikitini kuna njia mbili, tumia njia ya kwanza, kurudi tumia njia nyingine. Na si msikitini, kokote ukienda mahali, ikiwa kuna njia kadhaa mbili ama zaidi, usitumie njia hiyo hiyo kwenda njia hiyo kurudi. Katika sunna ni utumie njia moja kwenda, utumie na njia tofauti wakati unaporudi ulipokwenda. Jambo la tatu asema Mtume sallam, wa intidharu salati ba'da salah. Mtu ameswali swala ya faradhi akakaa msikitini na kusubiri, ama katika nyumbani kama ni mwanamke amekaa katika mswala wake asubiri mpaka swala nyingine, hakufanya lingine. Mfano ameswali magharibi mwanamke ama mwanaume msikitini, baada ya maghrib hakushughulika na jambo lingine, amesoma Qur'ani, istighfari, akakaa mpaka kusubiri swala nyingine ya faradhi ya shai kadhiniwa akaswali, basi ni sababu kubwa kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kusubiri swala mpaka swala, yani kwa msikitini ama katika mswala wako, kwa maana kwa nyumbani kusubiri swala. Jambo lingine ambapo kwamba sababu ya kupata maghfira, unaposikia muadhini waadhiniwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina. Unaposikia muadhini, kabla kuitikia muadhini, unaposikia tu Allahu akbar Allahu akbar, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bil islami dinan, nimeridhia kwa Mola ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mlezi wangu, Mola wangu, na Uislamu ndo dini yangu, na Mtume Muhammad sallam ndo mtume wangu mimi. Kusema dua hiyo unaposikia adhan mubashara ni sababu ya kupata maghfira. Kisha kuitikia ile adhana yenyewe, adhana ikiadhiniwa, kuitikia ile adhana Allahu akbar mpaka mwisho wake, na kusoma dua ya baada ya adhana ni sababu ya kumfanya mtu kupata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo dua ni baada ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Hiyo pia iko, naam, hiyo pia iko kwa ashhadu anna Muhammad rasulullah, kusema yule muadhini mwenyewe, wacha msonge, yule muadhini anayeadhini akifika ashhadu anna Muhammad rasulullah aseme raditu billahi rabban wa bil islami dina. Hii sunna watu wenye kuadhini wengi waiwacha. Unapoadhini ukifika ashhadu anna Muhammad rasulullah useme raditu billahi rabban wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya. Na huyu muadhin mwenyewe ana fadhila kubwa. Tumesema katika hadithi, anayeadhini ile sauti yake inapofika Ule umbali wa sauti yake Allah humsamehe madhambi yake kiasi hicho. Na kila kinachosikia, si jiwe, si nyumba, si majani, si miti, kila atakosikia ule mwadhini wako siku ya kiyama itakutolea ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni sunna ya Mtume Muhammad, mtu afanye bidii hata katika umri wake mara moja adhini. Sio wewe umeishi umezaliwa mpaka wafa mzee hata hujawahi kuadhini hata mara moja. Mtu afanye bidii hata kama nyumbani kwako, si lazima msikitini. Waweza pengine uko nyumbani unataka kuswali swala ya faradhi imekuacha, adhini, uqimu swali, si lazima adhana msikitini. Pengine mko watu wawili mko safarini, adhini, kisha baada ya adhana ufanye iqama uswali, si lazima adhana ya msikitini, uko kote utakapokuwa, lakini isipite umri wako hujaifanya sunna ya adhana. Mtume ashawahi kuadhini, Mtume hajawahi kuadhini, lakini sababu lao mtume angeadhini ingekuwa ni wajibu watu wote waitikie ule mwito wake, sababu mtume mwito wake ni wajibu watu kuitikia. Jambo lingine lenye kutaka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu ambaye kwamba baada ya swala yake ataleta subhanallah mara 33, kisha akaleta alhamdulillah mara 33, kisha akasema Allahu akbar mara 33, kisha akamalizia na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, atafutiwa madhambi yake kadri atakaokuwa. Na hii watu wengi siku hizi watu hupuuza, mtu hupiga salamu, swala yake ni express, atakuja salamu atakutoka. Wengine hata hawasubiri salamu, yani usubiri imamu amalize salamu yake. Imamu akianza assalamu na yeye ashaanza, pengine hata humaliza kabla ya imamu salamu yao. Hiyo ni makosa, swala yako haiko kabisa. Ni lazima imamu amewekwa umfuate. Usubiri imamu amalize assalamu alaikum, assalamu alaikum, kisha wewe ndio upige salamu yako. Utaona wewe waswalisha, ukipiga salamu alaikum, salamu alaikum ya pili, ukigeuka nyuma tayari imamu ashamaliza, wako katika rukuu. Katika tarawih vile vile hutokea zile dua, wewe imamu waswalisha ushamaliza, usikia tayari dua zishaanza kusomwa, watu wanapiga salamu saa ngapi? Kwa hivyo muhimu, yani kusiwe na haraka. Ndio tutakuswali haraka, tutakwenda nyumbani, lakini usifanye makosa kwa kufanya ile haraka. Tutataka kusoma ashhadu an la ilaha illa Allah dua baada za Ramadhani, lakini kwanza sunna zaidi kusoma subhanallah, alhamdulillah, la Allahu akbar mara 33 33. Na mtu asifanye haraka. Hii ni fadhila wewe ataka kusamehewa, una madhambi. Hakuna mtu ambaye kwamba hana madhambi, kila mtu ana madhambi. Tusome subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar mara 33, tumalizie, kisha tusome dua ashhadu an la ilaha illa Allah ili tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala apate kutusamehe, na Allah ni mkarimu. Allah asema, ya ibna adama, ewe mwanadamu, law balaghat dhunubuka anana as-sama, law madhambi yako yatafika kilele cha yani mbinguni, ukanijia ni madhambi, yani umejaza ardhi yote, umejaza madhambi, ukanijia na mimi nitakujia msamaha kadri hiyo. Kwa hivyo tufanye bidii, kumi la maghfira limeanza leo usiku. Alhamdulillah, kumi la rahma limeisha, tutaraji Mungu ameturahamu katika kumi kama hilo. Hili kumi la maghfira tufanye bidii, tutafute sababu za maghfira ili tupate kusamehewa. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ni wenye kusameheana sisi kwa sisi ndio tupate msamaha wa Mola subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.